Ya fedha ni kwa manufaa yetu au ya vizazi vyetu vijavyo. Ukishindwa kusoma kitabu, basi sikiliza audio hii. Rich Dad Poor Dad, kitabu chetu pendwa cha elimu ya fedha kilichoandikwa na Robert Kiyosaki, tajiri bilionea ulimwenguni na almaarufu katika uandishi wa vitabu vya elimu ya fedha. Katika kitabu chake hichi cha Rich Dad Poor Dad, somo la kwanza ambalo tunaweza tukasema kubwa tuliojifunza ni kwamba kuna wakati unapotaka kujifunza kuhusiana na elimu ya fedha unaweza kukubali kufanya kazi pasi na malipo. Basi mpenzi msikilizaji, tuhamie katika sura ya pili, na sura yetu ya pili leo inasema kwa nini ujifunze elimu ya fedha? Kwa nini ujifunze elimu ya fedha? Ungana nami msomaji wako Moody Economics.
Глава Дракула.
Sura ya pili, somo la pili. Kwa nini ujifunze elimu ya fedha? Sio pesa ngapi unapata, ni pesa ngapi unahifadhi. Mwaka 1990 Mike alichukua himaya ya baba yake, na kwa kweli anafanya kazi bora kuliko baba yake. Tunaonana mara moja au mara mbili tu kwa mwaka kwenye uwanja wa gofu. Yeye na mke wake ni matajiri kuliko unavyofikiria. Himaya ya baba yake tajiri iko kwenye mikono salama, na Mike sasa anamwandaa mwanawe kuchukua sehemu yake kama baba yake alivyotuandaa. Mwaka 1994 nilistaafu nikiwa na umri wa miaka 47 na mke wangu Kim alikuwa na miaka 37. Kustaafu hakumaanishi kutokufanya kazi. Kwa sisi inamaanisha kwamba kuzuia mabadiliko ya majanga yasiyotarajiwa. Tunaweza kufanya kazi au kutokufanya kazi, na utajiri wetu unakuwa wenyewe. Tukiwa mbele ya mfumuko wa bei, mali zetu ni kubwa vya kutosha kuchukua zenyewe. Ni kama kupanda mti, unamwagilia maji kwa miaka, halafu siku moja haikuhitaji tena. Mizizi yake imepandikizwa kwa kina cha kutosha, kisha mti hutoa kivuli kwa ajili ya furaha yako. Mike alichagua kuendesha himaya, nami nikachagua kustaafu. Wakati wowote ninapozungumza na vikundi vya watu, mara nyingi huuliza kile ambacho ningependekeza wafanye. Wanauliza, nitaanzaje? Je, kuna kitabu ambacho ungependekeza? Nifanye nini ili kuandaa watoto wangu? Siri yako ya mafanikio ni nini? Nawezaje kupata mamilioni? Kila ninaposikia mojawapo ya maswali haya, nakumbushwa hadithi ifuatayo. Wafanyabiashara tajiri zaidi. Mwaka 1923, kikundi cha viongozi wetu wakuu na wafanyabiashara matajiri walifanya mkutano katika hoteli ya Edgewater huko Chicago. Miongoni mwao walikuwa Charles Schwab, mkuu wa kampuni kubwa ya huru ya chuma, Samuel Insull, rais wa shirika kubwa zaidi duniani, Howard Hopson, mkuu wa kampuni kubwa ya gesi, Ivar Kreuger, rais wa International Match Company, mojawapo ya makampuni makubwa duniani wakati huo, Leon Fraser, rais wa benki ya makazi ya kimataifa, Richard Whitney, rais wa soko la hisa la New York, Arthur Cutten, Jesse na Jesse Livermore, wawili walanguzi wakubwa wa hisa, na Albert Fall, mjumbe wa baraza la mawaziri la Rais Harding. Miaka 25 baadaye, 9 kati ya hao wakubwa walimaliza maisha yao kama ifuatavyo. Schwab alikufa bila senti baada ya kuishi kwa miaka 5 kwa pesa za mikopo. Insull alikufa akiwa amefilisika katika nchi ya kigeni, na Kreuger na Cotton pia walikufa. Hobson alipatwa na kichaa. Whitney na Albert Fall waliachiliwa kutoka gerezani, na Fraser na Livermore wakajiua. Nina mashaka kama kuna mtu anaweza kusema ni nini hasa kiliwapata watu hawa. Ukiangalia tarehe mwaka 1923 ilikuwa kabla tu ya kipindi cha mwaka 1929 cha kuanguka kwa soko na kuanguka kwa uchumi.
Ambayo nina shauku ilikuwa na athari kubwa kwa watu, walikuwa na athari kubwa kwa watu hawa na maisha yao. Jambo kuu ni hili. Leo tunaishi katika nyakati za mabadiliko makubwa na haraka zaidi kuliko watu hawa. Ninashuku kutakuwa na mirindimo mingi katika miaka ijayo ambayo itaendana na heka heka walizokabiliana nazo watu hawa. Nina wasiwasi kwamba watu wengi wamezingatia sana pesa na sio utajiri wao mkubwa wala elimu yao. Ikiwa watu wamejitayarisha kubadilika, kuwa na mawazo wazi na kujifunza, watakuwa matajiri wakubwa licha ya mabadiliko magumu. Ikiwa wanafikiri pesa itatatua matatizo, watakuwa na safari ngumu. Akili hutatua matatizo na kuzalisha pesa. Pesa bila akili ya kifedha ni pesa ipoteayo hivi karibuni. Watu wengi wanashindwa kutambua kwamba katika maisha sio pesa nyingi unazopata, ni pesa ngapi unaweka. Sote tumesikia hadithi za washindi wa bahati nasibu ambao ni maskini kisha matajiri ghafla na kisha maskini tena. Wanashinda mamilioni lakini punde wanarudi walikoanzia. Au hadithi za wataalamu wa riadha ambao wakiwa na umri wa miaka 24 wanapata mamilioni lakini wanalala chini ya daraja miaka 10 baadaye. Nakumbuka hadithi za mchezaji mdogo wa mpira wa kikapu ambaye mwaka mmoja uliopita alikuwa na mamilioni. Leo akiwa na umri wa miaka 29 tu anadai marafiki zake, wakili na mhasibu walichukua pesa zake, na alilazimika kufanya kazi katika sehemu ya kuosha magari kwa mshahara wa chini. Alifukuzwa kazi ya kuosha magari kwa sababu alikataa kuvua pete yake ya ubingwa alipokuwa akifuta magari. Hadithi yake ilifanya habari za kitaifa na anakata rufaa kusitishwa kwake, akidai ugumu na ubaguzi. Anadai kuwa pete hiyo ndiyo pekee aliyobakiwa nayo na ikiwa ingevuliwa ataanguka. Najua watu wengi sana ambao walikuwa mamilionea wa ghafla, na ingawa ninafurahi kwamba baadhi ya watu wamekuwa matajiri zaidi na zaidi, ninawaonya kwamba mwishowe sio pesa nyingi unazopata, ni kiasi gani unachohifadhi na vizazi vingapi unavyohifadhi. Kwa hivyo watu wanapouliza nitaanzia wapi au niambie jinsi ya kupata utajiri wa haraka, mara nyingi wanakatishwa tamaa na jibu langu. Ninawaambia tu kile ambacho baba yangu tajiri aliniambia nilipokuwa mtoto mdogo. Ikiwa unataka kuwa tajiri, unahitaji kuwa na ujuzi wa kifedha. Wazo hilo lilikuwa likiingia kichwani mwangu kila tulipokuwa pamoja. Kama mlivyosema, baba yangu msomi alisisitiza umuhimu wa kusoma vitabu, wakati baba yangu tajiri alisisitiza hitaji la ujuzi wa kifedha. Ikiwa utajenga jengo la himaya ya dola, jambo la kwanza unahitaji kufanya ni kuchimba shimo la kina na kumwaga msingi wenye nguvu. Ikiwa utajenga nyumba kijijini, unachohitaji kufanya ni kumwaga slabu ya inchi 6 ya saruji. Watu wengi katika harakati zao za kutaka utajiri wanajaribu kujenga jengo la himaya ya dola kwenye slabu ya inchi 6. Mfumo wetu wa shule ulioundwa katika enzi za kilimo bado unaamini katika nyumba zisizo na misingi. Sakafu chafu bado ni hasira. Kwa hiyo watoto huhitimu shuleni bila msingi wowote wa kifedha. Siku moja wakiwa wamekosa usingizi na deni kubwa kijijini, wakiishi ndoto ya Marekani, wanaamua kwamba jibu la shida zao za kifedha ni kutafuta njia ya kutajirika haraka. Ujenzi kwenye ghorofa refu unaanza, unapanda juu haraka, na hivi karibuni badala ya jengo la himaya ya dola tunao mnara unaoegemea sububia. Usiku huo, usiku usio na usingizi unarudi. Kuhusu mimi na Mike, katika miaka yetu ya utu uzima, chaguzi zetu zote mbili ziliwezekana kwa sababu tulifundishwa kuweka msingi mzuri wa kifedha tulipokuwa watoto. Uhasibu huenda ndiyo somo la kutatanisha na la kuchosha zaidi ulimwenguni. Lakini ikiwa unataka kuwa tajiri kwa muda mrefu, linaweza kuwa somo muhimu zaidi. Kwa baba tajiri, swali lilikuwa ni jinsi ya kuchukua somo la kuchosha na la kutatanisha na kuwafundisha watoto. Jibu alilopata ni kuifanya iwe rahisi kwa kuifundisha kwa picha. Baba yangu tajiri aliweka msingi mzuri wa kifedha kwa mimi na Mike. Kwa kuwa tulikuwa watoto tu, aliunda njia rahisi ya kutufundisha. Kwa miaka mingi alichora picha na kutumia maneno machache. Mike na mimi tulielewa mchoro rahisi, lugha rahisi, harakati za pesa, na kisha katika maisha ya baadaye baba tajiri alianza kuongeza idadi. Leo Mike ameendelea kufanya uchanganuzi mgumu zaidi na wa hali ya juu wa uhasibu, kwa sababu ilibidi afanye hivyo ili kuendesha himaya yake. Mimi si wa hali ya juu kwa sababu himaya yangu ni ndogo, lakini tunatoka kwenye misingi ule ule rahisi. Katika kurasa zifuatazo ninakupa michoro ile ile ya mistari rahisi ambayo baba yake Mike alitutengenezea. Ingawa ni ya kawaida, michoro hiyo ilisaidia kuwaongoza vijana wadogo wawili katika kujenga kiasi kikubwa cha mali kwenye msingi thabiti na wa kina. Moja. Kanuni namba 1. Lazima ujue tofauti kati ya mali na deni na ununue mali. Ikiwa unataka kuwa tajiri, unahitaji kujua hili. Ni kanuni namba 1. Ni kanuni pekee. Hii inaweza kuonekana kuwa rahisi sana, lakini watu wengi hawajui jinsi sheria hii ni ya kina. Watu wengi wanatatizika kifedha kwa sababu hawajui tofauti kati ya mali na deni. Watu matajiri wanaweka mali, masikini na watu wa tabaka la kati wanaweka deni, wanafikiri ni mali, alisema baba tajiri. Wakati baba tajiri alieleza hili kwa Mike na mimi, tulifikiri alikuwa anatania. Hapa tulikuwa vijana na tukingojea siri ya kupata utajiri, na hili lilikuwa jibu lake. Ilikuwa rahisi sana kwamba tulisimama kwa muda mrefu kufikiri juu yake. Mali ni nini? Aliuliza Mike. Usijali sasa hivi, baba tajiri alisema. Acha tu wazo hilo lizame. Ukiweza kuelewa urahisi, maisha yako yatakuwa na mpango na kuwa rahisi kifedha. Ni rahisi, ndiyo maana wazo limekosekana. Unamaanisha tunahitaji kujua ni mali ni nini? Tuipate na tutakuwa matajiri? Niliuliza. Baba tajiri alitikisa kichwa. Ni rahisi hivyo. Ikiwa ni rahisi hivyo, inakuwaje kila mtu sio tajiri? Niliuliza. Baba tajiri akatabasamu. Kwa sababu watu hawajui tofauti kati ya mali na deni. Nakumbuka niliuliza, watu wazima wanawezaje kupotoshwa hivyo? Ikiwa ni rahisi hivyo, ikiwa ni muhimu hivyo, kwa nini kila mtu hataki kujua? Ilimchukua baba tajiri dakika chache tu kuelezea mali na deni ni nini. Nikiwa mtu mzima, nina shida kuwaeleza watu wazima wengine. Usahihi wa wazo unawakimbia kwa sababu wameelimishwa tofauti. Walifundishwa na wataalamu wengine kama vile wafanyakazi wa benki, wahasibu, mawakala wa mali isiyohamishika, wataalamu wa fedha na kadhalika. Ugumu unakuja katika kuwauliza watu wazima wasijifunze au wawe watoto tena. Mtu mzima mwenye akili mara nyingi anahisi ni kudhalilishwa katika kuzingatia ufafanuzi rahisi. Baba tajiri aliamini kanuni ya KISS. Keep it simple, stupid, au keep it super simple. Kwa hivyo aliweka rahisi kwetu, na hiyo ilifanya msingi wetu wa kifedha kuwa imara. Kwa hivyo ni nini husababisha kuchanganyikiwa? Je, kitu rahisi sana kinawezaje kuharibiwa hivyo? Kwa nini mtu anunue mali ambayo kweli ilikuwa kwake ilikuwa ni deni? Jibu linapatikana katika elimu ya msingi.
Tunazingatia neno ujuzi na sio ujuzi wa kifedha. Kinachofafanua kitu kuwa ni mali au ni deni sio maneno. Kwa kweli, ikiwa unataka kuchanganyikiwa, tafuta maneno mali na deni katika kamusi. Najua ufafanuzi unaweza kusikia mzuri kwa mhasibu aliyefunzwa, lakini kwa mtu wa kawaida haina maana. Lakini sisi watu wazima na mara nyingi tunajivunia kukubali kwamba kitu hakina maana. Kwetu sisi vijana wadogo, baba tajiri alisema, kinachofafanua mali si maneno, bali ni namba. Na ikiwa huwezi kusoma namba, huwezi kutofautisha mali kutoka kwenye shimo ardhini. Katika uhasibu, baba tajiri angesema, sio namba, lakini namba zinakuambia nini? Ni kama maneno tu, sio maneno, lakini hadithi ambayo maneno yanakuambia. Kama unataka kuwa tajiri, lazima usome na kuelewa namba. Ikiwa nilisikia hivyo mara moja, nilisikia mara elfu kutoka kwa baba yangu tajiri. Na pia nikasikia, tajiri huchukua mali na masikini na tabaka la kati huchukua deni. Hapa kuna jinsi ya kutofautisha kati ya mali na deni. Wahasibu wengi na wataalamu wa kifedha hawakubaliani na ufafanuzi, lakini michoro hii rahisi ilikuwa mwanzo wa msingi ya kifedha yenye nguvu kwa vijana wawili wadogo. Huu ni mzunguko wa pesa wa mali. Taarifa ya mapato. Mapato yakiingia yanaenda kwenye karatasi ya mizani, yanaenda kuwa mali. Sehemu ya juu ya mchoro ni taarifa ya mapato ambayo mara nyingi huitwa taarifa ya faida na hasara. Inapima mapato na matumizi. Pesa ndani ya pesa. Pesa ndani, pesa nje. Sehemu ya chini ya mchoro ni karatasi ya mizani. Inaitwa hivyo kwa sababu inatakiwa kusawazisha mali dhidi ya madeni. Wataalamu wengi wa masuala ya fedha hawajui uhusiano kati ya taarifa ya mapato na karatasi ya mizani, na ni muhimu kuelewa uhusiano huo. Kwa hiyo, kama nilivyosema awali, baba yangu tajiri aliwaambia tu vijana wadogo wawili kwamba mali huweka pesa mfukoni mwako, nzuri, rahisi na inaweza kutumika. Huu ni muundo wa mzunguko wa deni. Taarifa ya mapato, hakuna mapato yanayoingia. Gharama zinakuwa kubwa. Kwa hiyo karatasi ya mizani, deni linahama kwenda kuwa gharama. Kwa kuwa sasa mali na deni zimefafanuliwa kupitia picha, inaweza kuwa rahisi kuelewa ufafanuzi wangu kwa maneno. Mali ni kitu ambacho huweka pesa mfukoni mwangu. Deni ni kitu kinachoondoa pesa mfukoni mwangu. Haya ndiyo yote unayohitaji kujua. Ikiwa unataka kuwa tajiri, tumia tu maisha yako kununua mali. Ikiwa unataka kuwa maskini au mtu wa kati, tumia maisha yako kununua madeni. Kutokuwa na ujuzi kwa maneno na kwa namba ndio msingi wa mapambano ya kifedha. Ikiwa watu wana shida za kifedha, kuna kitu ambacho hawaelewi, iwe kwa maneno au namba. Matajiri ni matajiri kwa sababu wana ujuzi katika maeneo tofauti kuliko watu wanaohangaika. Matajiri ni matajiri kwa sababu wana ujuzi katika maeneo tofauti kuliko watu wanaohangaika kifedha. Kwa hivyo, ikiwa unataka kuwa tajiri na kudumisha utajiri wako, ni muhimu kuwa na ujuzi wa kifedha kwa maneno pamoja na namba. Mishale katika michoro inawakilisha mzunguko wa pesa. Namba pekee ina maana kidogo, kama vile maneno yasiyo na muktadha yanamaanisha kidogo. Ni hadithi inayohesabika. Katika ripoti ya kifedha, namba za kusoma zinatafuta eneo, hadithi ya wapi pesa inapita. Katika asilimia 80 ya familia nyingi, hadithi ya kifedha inatoa picha ya kazi ngumu ya kusonga mbele. Hata hivyo, juhudi hizi ni bure kwa sababu wanatumia maisha ya Hata hivyo, juhudi hizi ni bure kwa sababu Wanatumia maisha yao kununua madeni badala ya mali. Huu ni mtindo wa mzunguko wa pesa wa mtu maskini. Taarifa ya mapato. Kunakuwa na kazi. Katika kazi anaingiza mapato kupitia mshahara. Kisha anaenda kwenye gharama. Kwenye gharama kuna kulipa kodi, kukodisha, chakula, usafiri, mavazi na kadhalika. Karatasi ya mizani, anakuwa hakuna mali wala hakuna deni. Huu ni muundo wa mzunguko wa pesa wa mtu wa tabaka la kati, yaani watumishi. Anakuwa na kazi. Kazi inamuingizia mapato ambayo ni mshahara. Ukitoka kwenye mshahara unahama, unaenda kwenye karatasi ya mizani, inaingia kwenye madeni ambayo anakuwa kuna kuweka rehani, mikopo ya gari, deni la kodi ya mkopo, mikopo ya shule. Mikopo hii inapelekea gharama ambayo kunakuwa na kodi, malipo ya rehani, malipo ya gari, malipo ya kodi ya mkopo, malipo ya mkopo wa shule. Hayo ndiyo maisha ya mtu wa tabaka la kati ambao ni watumishi. Huu ni mtindo wa mzunguko wa pesa wa mtu tajiri. Taarifa ya mapato. Kunakuwa na mapato, mapato ya kukodisha, gawio, riba na mirahaba. Basi inamuingizia mali. Mali ni kama vile mali isiyohamishika, hisa, hati za dhamana, mali ya kiakili. Deni, anakuwa na deni la rehani, mikopo ya watumiaji na kodi za kadi za mikopo. Gharama, anakuwa na gharama kodi na malipo ya rehani. Michoro hii yote ni dhahiri imerahisishwa kupitia kiasi. Kila mtu ana gharama za maisha, hitaji la chakula, malezi na mavazi. Michoro inaonyesha mzunguko wa pesa kupitia maisha ya watu maskini, wakati na matajiri. Ni mzunguko wa pesa unaosimulia jinsi mtu anavyoshughulikia pesa zake. Sababu inayofanya nianze na kisa cha watu matajiri zaidi Marekani ni kuonyesha dosari katika kuamini kwamba fedha zinatatua matatizo yote. Ndiyo maana mimi hujikwaa kila ninaposikia watu wakiniuliza jinsi ya kupata utajiri haraka au wapi wanapaswa kuanzia. Mara nyingi mimi husikia, nina deni, kwa hivyo ninahitaji kupata pesa zaidi. Lakini pesa zaidi mara nyingi hazitatui shida. Kwa kweli inaweza kuongeza tatizo. Pesa mara nyingi huweka wazi kasoro zetu mbaya za kibinadamu, zikiweka mwangaza juu ya kile tusichokijua. Ndiyo maana mara nyingi sana mtu anayepata pesa za ghafla, tuseme urithi, nyongeza mshahara au ushindi wa bahati nasibu, punde hurudi kwenye tatizo lile lile la kifedha, kama sio mbaya zaidi kuliko tatizo alilokuwa nalo kabla. Pesa husisitiza tu mfumo wa mzunguko wa pesa unaoendelea kichwani mwako. Ikiwa mfumo wako ni kutumia kila kitu unachopata uwezekanavyo, mkubwa wa kuongezeka kwa pesa kutasababisha ongezeko la matumizi. Kwa hivyo, msemo mjinga na pesa zake ni karamu moja kubwa. Usemi mjinga na pesa zake ni karamu moja kubwa